Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Februari 23 mwaka 2019, zimebaki siku 5 tu kumaliza mwezi huu wa pili. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, karibu MCL Magazetini, kipindi kinachokupa nafasi ya kusikia kitu gani hasa unapopata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Kwa kwanza kabisa tutaanza kulitazama gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema Chadema yabeba ajenda iliyomponza Sugu jijini Mbeya. Ajenda gani? Basi ukipata nakala ya Mwananchi utaijua. Mapya ibuka kuhusu mwanafunzi aliyejipiga risasi kule mkoani Morogoro. Habari nyingine nasema ndugu wasimulia kauli za mwisho za waliofariki ajalini mkoani Songwe. Kauli za mwisho zinahusu nini? Basi ukipata nakala ya Mwananchi utajua kauli za mwisho kwa wale waliofariki katika ajali iliyotokea mkoani Mbeya. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amin. Habari ya jarida la siasa kwenye gazeti hili la Mwananchi, kuna habari inaonyesha mkakati wa ushindi 2020 JPM aondoe kufuli la wapinzani. Mkakati wa ushindi 2020 JPM aondoe kufuli la wapinzani ni habari ambayo inapatikana kwenye jarida la siasa ambalo liko ndani ya Mwananchi. Lakini pia leo kuna jarida la starehe, jarida ambalo linakupa nafasi ya kujua nani ni nani katika muziki, katika sanaa. Habari inasema Courageous mbunifu aliyemrithisha paka wake shilingi bilioni 470. Paka huyo amerithi shilingi bilioni 470, sio mchezo. Ukipata nakala ya Mwananchi basi utajua huyu mbunifu namna gani aliweza kumrithisha paka. Hakuwa na watoto, hivyo unaweza kumrithisha paka mapesa yote, afanya nini? Atafanya nini? Basi pata nakala ya Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi na aligeukia gazeti la Thecitizen, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema wadau mbalimbali watoa maoni yao baada ya shilingi kuporomoka dhidi ya dola ya Kimarekani. Ni maoni gani wametoa baada ya dola kuporomoka? Habari nyingine inasema serikali yatakiwa kufuata mapendekezo ya Benki ya Dunia kuhusu mazingira ya wafanyabiashara katika uwekezaji, mazingira ya wafanyabiashara. Kwa hiyo serikali imeaswa kufuata mapendekezo ya Benki ya Dunia. Pia kuna habari inayozungumzia suala la wamiliki wa Jamii Forum kuhusu kesi yao iliyokuwa ikiendelea, wamekutwa na kesi ya kujibu. Ni kesi gani? Basi ukipata nakala ya gazeti hili la Kiingereza utajua kitu gani kimejadiliwa humo. Kuna habari nyingine inasema waliochomwa kituo cha polisi wahukumiwa kwenda maisha jela. Waliochoma kituo cha polisi wahukumiwa kwenda maisha jela. Katika gazeti la Mwanaspoti, hili ni gazeti maalum kwa habari za michezo na burudani, gazeti maarufu hili. Kuna habari inayosema nani wa kuzuia Simba? Macho yako yanaona kama mimi, nani wa kuzuia Simba? Habari hii utaipata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Hii ni mechi ya jana ambayo ilichezwa pale Azam. Pia utapata matokeo na mbwembwe zote zilizoonekana. Kuna habari nyingine inasema ramani ya usajili wa Zahera hii hapa. TFF waifanyia kweli Serengeti Boys. Namna gani ambavyo utapata habari nyingine za burudani na michezo, basi usisite kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Niite Dr. Tuma. Ukipitia magazeti haya, naamini siku yako ya leo itaendelea vizuri. Basi usikose kabisa nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Lakini pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna habari nyingi ambazo zimefanyiwa.